Thank you Jesus. I hope you are well. Na namshukuru Mungu kwa sababu unanisikiliza mpendwa. Wacha nikwambie mpendwa, ni jambo jema wakati unaposikiliza neno la Mungu. Maana Biblia inasema kila siku Mungu anayoifanya ni siku ya baraka na yenye mema mingi. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba usije ukajisumbua katika neno lolote, bali katika kila jambo omba, sali na mshukuru Mungu. Na ukiishi na hayo matatu, wacha nikwambie mpendwa, Mungu atakubariki sana. Leo hii nataka tujifunze neno mpendwa, katika kitabu cha maandiko matakatifu kinaitwa Biblia. Maana Biblia hakuna kitabu ambacho kinalingana na Biblia. Maana Biblia ni neno la Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13 ya kwamba usije ukaificha dhambi. Inaenda hivi mpendwa, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Maana yake ni nini? Biblia inasema if you hide sin, you never be successful. But if you repent of your sins, you will succeed in everything that you do. Wacha nikwambie mpendwa, usiwe mtu wa kuficha dhambi. Usifiche dhambi mpendwa, ziungame dhambi. Kama umetenda kosa, mwambie Mungu, nimekosa, nisamehe. Ukiwa umekosea mke wako nyumbani, mwambie nimekosea, nisamehe. Biblia inasema usije ukaificha dhambi ya aina yoyote mpendwa, na usije ukaona kama kuna dhambi ndogo na kuna dhambi kubwa. Kwa Mungu yote ni dhambi. Kuna watu wengi wanafikiri kwa sababu mimi sifanyi usherati, mimi sifanyi magendo, mimi sijawahi ua, mimi sio mtumishi wa umma wa serikali anayepora mali ya wananchi. Kwa hivyo anaona yeye kama hapaswi kutubu. Lakini wacha nikwambie mpendwa, hata yale madogo madogo, mambo madogo unayoyafanya ambayo ni kinyume na neno la Kristo, hiyo yote ni dhambi. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, Biblia inasema pale sura ya 5 inasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, pale sura ya kwanza. Lakini tukiziungama tunatambua ya kwamba Mungu ni mkweli na na ukweli ndani yake. Maana si sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. All of us have committed sin and fall short of the glory of God. So you are a sinner. Whatever you look at it, my friend, you are a sinner. You need to repent your sins. Labda ulirusha ulimi tu ukamtukana mtu, hiyo ni dhambi. Labda uliwaza kwenye moyo wako ya kwamba wewe jirani yako ukamwazia mabaya, hiyo ni dhambi. Biblia inasema hata kwenye macho haya yetu, kwenye kitabu cha Mathayo 5:28, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umezini naye moyoni mwako. Kwa hiyo hiyo ni dhambi. Ni dhambi nyingi tunazozitenda hapa duniani, nyingi mno, lakini wakati mwingine hatuzioni, tunazificha. Unaficha, unakaa kana kwamba haukutenda dhambi, unajifanya. Pretenders are the people, and ndio wale watu wengi katika dunia. Wacha nikwambie mpendwa, unapaswa kutubu dhambi na kumwambia Mungu akusamehe kwa dhambi zote ambazo umefanya, ili naye Mungu akapate kukubariki. Na wacha nikwambie kitu leo. Kunaye mmoja Aliyebeba maovu yetu yote. Na huyo sio mwingine ila ni Yesu Kristo Bwana. Alikufa pale msalabani, damu yake ikamwagika, ili kusudi na sisi tukitenda dhambi tupate damu ya kutuosha dhambi zetu zote. Kwa hivyo mpendwa, unatakiwa umwamini huyo Yesu, maana huyo ndiye aliye na dawa ya kuondoa dhambi. Hakuna vile unaweza ukasamehewa dhambi kama hauko ndani ya Yesu. Hakuna vile unaweza ukasamehewa dhambi na wewe haujamwamini yule ambaye Mungu alimtoa kwa ajili ya dhambi zako. Maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lazima umwamini Yesu ili upate msamaha wa dhambi, ili neema ya Mungu ikufunike, ili Mungu akapate kukusimamisha katika uwepo wake, ili kusudi ukapate baraka za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Galatia 3 ya kwamba zile baraka zote ambazo Mungu alimwahidia Abrahamu zote zinapewa wale wote ambao wamemwamini Kristo wakasamehewa dhambi zao. Biblia inasema wakafanywa wana ama watoto wa Mungu. Hao ndio wanapokea baraka za Abrahamu. Maana watoto wa Abrahamu sio wale watoto wa damu. Ni watoto wa imani. Ukimwamini Kristo Yesu aliyekufa kwa ajili yako, unafanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Na kuna faida kubwa wakati unapofanyika mwana katika nyumba ya Mungu. Wacha nikwambie mpendwa, mwana ndiye mrithi. Hata mahali ulikozaliwa, kama wewe ni mtoto katika hiyo nyumba, una haki ya kurithi baba yako. Na sisi tukishaokoka baada ya kumwamini Kristo, tuna haki ya kurithi katika ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Efeso 4, inasema tumetiwa muhuri na yule Roho Mtakatifu ambaye Mungu aliweka ndani yetu. Wacha nikwambie mpendwa, mahali popote ulipo, muamini Kristo. Yesu ndiye peke yake anaweza kukusaidia. Unaweza kufanya mengi duniani ukafanikiwa, lakini kama unafanikiwa nje ya Kristo, wacha nikwambie mpendwa, haya mafanikio haitakusaidia. Lakini ukifanikiwa ndani ya Kristo, hapo ndipo utapata baraka za Mungu. Maana ni wengi walio matajiri, lakini wamefanikiwa nje ya Kristo, hawana baraka. Lakini wale waliotajirika baada ya kumwamini Kristo na kufuata njia iliyo haki, wakipata mali wanafanikiwa kimali na wanabarikiwa pia. It is better to be blessed by God. Ubarikiwe na Mungu mpendwa. Mimi sitaki niendelee sana, maana ni saa ya asubuhi, na mimi ningependa ubarikiwe na hilo neno mpendwa. Kama uko hapo unanisikiliza mpendwa, inamisha uso wako kwa dakika moja tuombe, na Mungu atakubariki sana na atakutendea mema. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninasema ni asante kwa ajili ya uweza na utukufu wako Bwana Yesu. Bwana, tunaomba kuwa pamoja nasi siku ya leo Bwana, ili maisha yetu yakapate kuimarika yakiimarishwa na wewe Bwana Yesu. Baba Mungu, ninaamini msikilizaji wako kuna mahali moja ama nyingine ambapo ametenda dhambi juu yako Bwana. Bwana, ni ya kuomba ukamkumbushe, ukamguze ili akapata kutubu dhambi zake. Maana unasema ya kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Baba Mungu, katika jina la Yesu, guza huyo msikilizaji wangu ili apate moyo wa kutubu dhambi zake, maana hakuna kitu kinachotuzuia kukuona wewe Mungu wetu kama dhambi tunazozifanya. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kuwa pamoja nasi, utulinde na utuongoze Bwana, na ni katika jina tukufu, jina la Yesu nimeomba tena nimeamini, amen. Na kama ungependa kuokoka mpendwa, maana ni lazima ukiri Yesu kama unataka kuokoka, maana Biblia inasema if you confess with your mouth that Jesus is Lord, you get saved. Sema maneno haya machache. Sema, Baba Mungu, katika jina la Yesu nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Bwana, ninakusihi kwa damu yako tukufu, natubu sasa, nisamehe dhambi, niokoe, Niongoze katika haki na kweli yako, na kupokea sasa Bwana Yesu kwa imani ndani ya moyo wangu. Bwana niongoze.